Mpaka saa 11 na mimi atakuwa amesharudi, atawaita na atatangaza matokeo kimkoa kiujumla.
Lakini changamoto hasa ni nini ambayo imepelekea hii kucheleweshwa kwa matokeo kwa maeneo?
Hakuna maeneo yote ambayo yamechelewesha matokeo yote, kila wilaya tayari. Mwenye mamlaka ya kutangaza ni katibu mwenezi, atawatangazia saa 11. Umeelewa vizuri?
Changamoto labda ni nini ilitokea Ugala? Maana kuna fununu zinaonekana kama kuna vurugu kubwa ambazo zilitokea kusababisha hadi kushindwa uchaguzi kufanyika hiyo jana.
Sio vurugu. Hakukuwa na vurugu, maana kungekuwa kuna vurugu kungekuwa, ila kulikuwa na orodha ya mahudhurio yalikuwa tofauti. Kwa hiyo ndio maana ili tuweke sawa, kila mmoja uchaguzi ufanyike kwa amani na kila mmoja aridhike, lazima tuwasikilize na wananchi wetu wanasema nini, kwa maana wapiga kura. Kwa hiyo ndio
Shida kwenye orodha, shida kubwa ilikuwa ni nini?
majina yalikuwa yameingiliana, lingine linaonekana limejirudia mara mbili, lingine mara tatu. Sasa ile ni kazi ya uchapaji na hilo huwa linajitokeza kwenye type error, ni vitu vya kawaida.
Huu mwingiliano wa majina ilikuwa ni kata gani na kijiji gani labda?
Asiwezi kuvikumbuka vijiji vyote, lakini nilichokumbuka mimi kata ya mwisho ilikuwa kata ya Ugala, na ndio ambayo mpaka sasa taarifa zake hazijakamilika. Kwa hiyo hatuwezi kutoa taarifa nusu, tutatoa taarifa zote kwa mkoa kiujumla. Kwa hiyo mvute subira.
Na pengine zile taarifa ambazo zinaenea kwenye mitandao hazijatokana na chama.
Hazijatokana na chama. Chama sisi hatujatangaza na tunataka tutangaze taarifa ambazo ziko sahihi, zimeshasainiwa na makatibu wote wa wilaya kwa wilaya zote kwa ujumla. Hizo ni taarifa ambazo kwa sababu kila mgombea anakuwa na wakala wake na kila wakala anachukua matokeo pale anapewa mwisho. Kwa hiyo taarifa hizo manake tayari mawakala wote wanazo kimkoa mzima. Kwa hiyo niwaondoe hofu kwa sababu mawakala wa wagombea wote wapo, mtatoa taarifa.
Lakini kwa wajumbe huko taharuki ni kubwa sana, wanashindwa kuelewa.
Wajumbe wa kupiga kura au wajumbe wa nje ya kupiga kura?
Wakupiga kura pamoja na wao.
Wajumbe wa kupiga kura hawawezi kuwa na taharuki kwa sababu walishiriki mchakato na wameona kilichotokea. Sasa tatizo liko wapi?